Saizi nakujua.
Nzuri tu za kwako.
Nzuri, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa.
Za biashara.
Nzuri.
Vipi shoga yetu?
Shoga yetu naye ndio hivyo anapambana, isipokuwa mume wake mlevi bala.
Mume wake baba Witi yule.
Ndio huyo huyo unayemjua wewe.
Kafanyaje tena?
Oh, jana kalewa yuko mbwi.
Ha?
Haki ya Mungu, isipokuwa mke wake anajitahidi vibaya mno.
Jana nilimkuta pale na mwanamke.
Kweli. Kwa hiyo.
Nikasema ni baba Witi au ni mwingine?
Basi ndo huyo huyo shoga yangu. Sijui tumwambie au vibaya.
Ah, tusimwambie. Yetu macho na masikio.
Kweli. Eti.
Ama kweli penye miti hapana wajenzi.
Ila ndo hivyo anajitahidi mke, lakini ndo hivyo.
Mwanamke jembe, kapata mwanamke jembe. Jembe kabisa.
Ndo hivyo hivyo, yana anauza nini, labda tupeleke na si huko kwa mtaalamu huko. Itabidi tumwambie.
Atakubali, atakubali.
Atakubali, kama hana roho mbaya atakubali.
Ah, Mama Witi.
800 hiyo.
Habari za kwako?
Nzuri.
750 shoga yangu.
Naomba unihudumie hoho za 300 na nyanya za 500.
Oh, haina.
Ngoja nikuombe chini.
Haya, asante.
Haya.
Shoga yangu, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Shoga yangu, naona biashara yako inakuendea vizuri.
Ndio, Mungu anasaidia.
Ah, Mungu kweli.
Ndio shoga yangu.
Mimi nataka unipeleke huko huko ulikoenda wewe shoga yangu.
Wapi shoga yangu?
Ah, dunia hii sasa hivi hamna biashara bila kizizi. Sawa bwana, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki.
Haya.
Poa.
Naondoka.
Naondoka.
Haya shoga yangu, twende sokoni, sawa?
Usijali.
Haya, tutaonana huko.
Haya Mama Witi, eh?
Haya.
Mungu akubariki.
Karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Mama Witness, hodi.
Karibu.
Sema karibu. Wewe Mama Witness vipi wewe? Au unataka kunibabaisha kwa kimimba mimba chako hicho?
Baba Witness, na umechukua hela hapa?
Mke wangu, unaniuliza kwa nini nimechukua hela?
Ndio.
Mimi kuchukua hela hapo kwenda kufanya mambo yangu inakuwa shida. Wewe shilingi ngapi tunatumia wewe? Na kuuliza shilingi ngapi tunatumia?
Hela ilikuwa matumizi ya watoto.
Matumizi ya watoto mke wangu najua mimi. Wewe kuhusu. Wewe kazi yako ni kukaa tu, kupika, kulea watoto basi.
Ulichukua hela ukapeleka wanawake zako?
Mwanamke gani unamjua wewe zaidi yako hapa? Nitakupasua. Mwanamke gani? Wewe si ndio uko ndani hapa? Pumbavu takataka. Alafu kumbuke sijakuoa kwa ndoa. Sasa dawa yako inachemka. Na nitakapokupa ukinywa utasambaratika. Nitakupiga teke la tumbo nitoe mimba hii. Usinitafutie kesi.
Nisamehe mume wangu.
Kusamehe ndio kauli nzuri ya mwanamke. Vitabu vitakatifu vinasema samehe 7 mara 70. Nimekusamehe. Na mtoto pia naye pia nisamehe mimi. Asante sana kwa kuomba msamaha. Endelea na kazi zako.
Mawiti vipi?
Jirani mume wangu kanifukuza.
Kakufukuza?
Ndio.
Na kina Witi sawa kwa?
Nimeacha kule.
Oh jamani Mawiti. Kwa hapo unaenda wapi?
Hadi nyumbani kwetu kijijini.
Haya Mawiti jamani, tutafanyaje sasa? Tawasiliana.
Sawa.
Pole.
Asante.
Sawa.
Mnaenda wapi? Mnaenda wapi na hiyo mizigo? Na hao hapo kina nani hao?
Mwanangu.
Baba huyu yuko wapi?
Hiyo ndio salamu ndugu yangu.
Salamu ya nini? Salamu ya salamu ya nini? Nimesema watoto baba yao yuko wapi?
Wapokee kwanza, alafu ndo useme.
Mama nayo kuwatetea tetea tu wanao wewe.
Tetei wanangu, pita kwanza.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za huko. Karibu, pita ndani kwanza, apite ndani alafu ndo mseme. Mwanangu, mimi hapa nimekuita faraga kwa sababu hapa kijijini haruhusiwi mtu kupata mimba kabla hajaolewa. Sasa umekaa huko umepata mimba umekuja hapa. Kwa hiyo hapa mimi watu wa kijiji hichi wote, watu wote mimi watanielewaje? Mimi hapa na familia yangu na wanangu na kuna na wajomba zako. Ila ninachokuomba ukishajifungua tu hapa uondoke, aiza aje mumeo, watoto waache huko huko, kwa sababu katika familia yetu sisi hatuna desturi hizo. Katika kijiji hichi chote kila unamuona amezaa ameolewa.
Mama, wewe ndio nakutegemea, ndio maana nimekuja hapa kutoka mjini. Sina pa kukimbilia mama yangu.
Tena nakuonea imani sana kwa sababu mwanangu. Sawa?
Hamna shida mama, nitaondoka. Shikamoo kaka.
Kakako nani? Nani kakako? Sina udugu na wewe. Udugu na wewe ulishakufa zamani. Ulipoondoka hapo ulikwenda wapi?
Nilikwenda mjini Dar es Salaam.
Kufanya
Tafuta maisha.
Maisha leo umepata maisha. Natoa maamuzi kama kichwa familia. Hapa nyumbani sitaki nikuone.
Hapana kaka, mimi nitaenda.
Nimesema hapa nyumbani uondoke. Sitaki kukuona.
Kwenda kakaangu.
Siwezi kupata aibu kwa wanakijiji kwa ajili ya mpumbavu wewe mmoja. Sitaki nikuone hapa nyumbani.
Kakaangu, sina mahali pa kwenda.
Nimesema toka. Sitaki nikuone. Nasema toka. Toka.
Mwache dadako.
Nimezaliwa peke yangu.
Hapa atakaa mpaka aisha kujifungua, atakwenda wapi na watoto?
Hapa unaondoka.
Atakwenda wapi na watoto sasa hivi?
Nakusikiliza, nakuheshimu sana mama, nakuheshimu sana.
Sawa.
Sijai kukupiga kwa sana lolote.
Sawa.
Lakini huyu ngedere sitaki nimuone nyumbani kwangu.
Wamevunja miko, lakini tutafanyaje sasa?
Aondoke.
Tutamwachia nani? Wewe mbona una hasira?
Kwani unanie? Sitaki.
Wewe mbona una hasira?
Mimi sitaki.
Sasa tutampeleka wapi?
Atajua hapo kwenda.
Wewe si unataka huyu aondoke, akishajifungua tu huyu ataondoka.
Bali mali mamangu. Abaki yeye au niondoke mimi?
Ah, usifanye hivyo. Wote watoto wangu.
Haya, naondoka mama.
Haya.
Haya.
Nakuomba usirudie tena. Safari ukipata tumbo lako huko huko, hapana kuja hapa.
Mama!
Nini?
Mama.
Oh.
Mama.
Be.
Njoo mara moja.
Haya. Haya. Unajisikiaje? Eh? Sukuma.
Mama.
Sukuma.
Mama.
Sukuma. Sukuma. Huyu mtoto hayuko sawa huyu. Mwanangu mama.
Ni bora.
Mama mwanangu. Mama mwanangu we. Mama mwanangu mama. Mama mwanangu mama we. Oi mwanangu mama. Mwanangu mama. Oh.
Mgaya! Mgaya! Yaani mko hapa eh? Mmekaa hapa yani nyie mtoto mimi nawachukia nyinyi. Kweli shinda hata kupika kweli jamani? Eh? Mmeshinda kufanya kazi yote ile mmeshinda kweli jamani? Sasa sikizeni niwaambie kitu. Nyie kwenu makaburi, nendeni makaburini sawa? Mfuateni mama yenu mzazi huko makaburini.
Sasa mimi nyewe naondoka, sawa eh? Watoto wa laana nyinyi, nguruwe poli nyinyi. Nikirudi hapa naomba nisiwakute nyinyi. Mmesikia? Nendeni huko. Mgaya mjomba watoto.
Wapumbavu nyinyi. Laiti ningewakamata mngekiona cha moto leo. Mama,
Be. Usifanye hivyo mwanangu, wao wapwa zako.
Mama, mimi sina mkwe. Sina mke mkwe haramu. Mimi sina mkwe haramu. Na mama, kila siku nakwambia kuhusu wajukuu zako. Hapa nyumbani sitaki niwaone.
Sasa wewe ndio mjomba, mimi ndio bibi, niwafanyeje?
Sina mjomba na watoto wa haramu wa nje ndoa. Kama hukuondoa wao, naondoka mimi. Na sitokanyaga tena hapo kwako wewe.
Hapana mwanangu. Hapana mwanangu, usifanye hivyo.
Basi uondoke na kwao wale.
Nimekusikia.
Mama, hebu angalia na kijiji unatuzunguka. Wakilisikia swala kama hili, inakuwaje mama?
Inakuwa aibu kwetu.
Mimi naondoka. Lakini siku yote nikiwakamata hapa nyumbani, nitawachinja kama kuku. Kama uamini wewe, subiri utaona.
Hapana mwanangu, usifanye hivyo mwanangu.
Nishasema sirudi nyuma.
Mgaya! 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 Mgaya!